Ilhali ningetaka kulifunza neno na najua tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka kuhubiri ujumbe wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama kuna kitu na ambacho katika maisha ya Mkristo ambacho kinaweza mpea motivation ya kuendelea katika maisha ni imani iliyojengwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati mwingi tunajipata kama Wakristo uko pale umejiweka tu katika kanisa ama katika maombi na unaomba Mungu niongeze imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, natamani kuwa na imani. Bwana, naomba ukaniongeze imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa napitia maandiko nikapata ya kwamba imani si tuombe Mungu ili akaweze kutupa imani, ilhali imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa nikaona ni vizuri siku ya leo tujifunze ujumbe ambao utatujenga imani ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema ya kwamba katika Wahibrania 10 mstari wake wa 38. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akija ghairi sitapendezwa naye. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ati mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akija ghairi sitapendezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka tutembee safari tukiwa na wewe, na ili tukaweze kujua hii imani inatoka wapi. Haleluya. Haleluya kanisa. Tusome in the book of Hebrew. Hebrew 11 verse 1. Lakini ningetaka tuanze na Romans 10:17. Hebrew 11:1. Tuanze na Romans 10 verse 17. So then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio imani ambayo nanena kuihusu. Haleluya. Lakini si hii imani ya kuomba Mungu niongeze imani, ilhali Mungu mwenyewe anasema imani kwa kulisikia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kulimeditate inakujaza imani. Bwana Yesu asifiwe. Wahibrania 11 mstari wa kwanza inasema faith. Now here is the definition of faith. Faith is being assured of what we hope for and certain of what we do not see. Hallelujah. Faith is the assurance. First, you are told where faith comes from. And then you are given the definition of that faith. Hallelujah. Is being assured of the things we hope for. Hallelujah. Faith takes someone from spiritual or from natural to spiritual realm. Hallelujah. Ukiwa na imani ndani yako inakutoa katika kiwango cha umtu ama kiwango cha ubinadamu, inakupeleka katika kiwango cha umungu. Hallelujah. Hallelujah. Sijui kama tunaelewana. Leo nikubalie tu nisihubiri, ilhali nikufunze neno ambalo litakujenga imani. Na najua tutabarikiwa. Faith is more precious than gold. Hallelujah. Reason being, mwenye imani ama ukiwa na imani unaweza amka siku ya leo ukiwa hauna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uko na imani ya kwamba kabla siku iishe mimi nitakuwa nimepokea kutoka kwa Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Ni imani ambayo ilikuwa Na mtu aliye katika kitabu cha Matthew 8. Bwana Yesu asifiwe. Matthew 8 from verse 5 to 10. Sijui kama watu wetu wa mitambo wako sawa ama tusome tu yangu. Matthew 8 from verse 5. Ningeomba tusome na Kiswahili. Na ili tukaweze kuelewa sote. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi, Bwana Yesu asifiwe. Huyu akida anaambia Yesu ya kwamba ana mtumishi wake na ambaye ni mgonjwa. Haleluya. Lakini anaendelea anasema ya kwamba Yesu anamwambia nitakuja na nikamponye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaendelea anamwambia hapana, haustahili kuja chini ya dari yangu, ama haustahili kuja nyumbani na ili umponye. Praise the Lord. Praise the Lord. Haustahili ukuje ili umponye, ilhali sema neno na mtumishi wangu ninajua atapona. Bwana Yesu asifiwe. Hii imani imetoka wapi? Ambao huyu mtumishi ama the centurion master anaongelelea. Haustahili ukuje, ila tu nena neno. Hii si injili na ambayo amesomeshwa kwa kanisa. Si hii injili ambayo amepata katika crusade. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma hapo chini anasema ya kwamba mimi pia ni mtu ya mamlaka. Haleluya. Na niko na askari chini wangu. Nikiwaambia enda, anaenda. Nikimwambia akuje, anakuja. Na pia mimi niko na watu walio juu yangu. Haleluya. Wakiniambia kitu sibishani. Praise the Lord. Yaani huyu mtu anasoma mambo ya kiungu katika harakati ya mambo ya kila siku ambayo ana exercise kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Yaani whatever this master is doing every day builds faith in him. Haleluya. Ati maana pia mimi ni mtu wa mamlaka. Nikiambia huyu enda, anaenda. Nikimwambia kuja, anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumaanisha katika harakati ya mambo zake za kila siku inamfunza mambo ya kiungu, ya kwamba kama mimi nikiambia huyu anaenda, anaenda. Nikimwambia juu anakuja. Si pia wewe juu ni mwenye mamlaka kwa magonjwa, unaweza ambia ugonjwa ondoka na ikaondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anapata kusoma katika mambo ambayo ana exercise kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Anapata kusoma mambo ya imani na inamjenga kiasi ya kwamba anajua huyu ni Yesu. Kama mimi niko na mamlaka ya kuambia mtu anaende, anaenda. Nikimwambia akuja, anakuja. Yesu na ndiye mkuu wa magonjwa. Si anaweza ambia ugo, anaunenea tu. Bwana Yesu asifiwe. Ondoka na itaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hapo chini Yesu anasema ya kwamba sijapata mwenye imani Katika Israeli kote kama huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini hii injili hajasoma kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha pia wewe Mkristo ukiwa katika kanisa, Bwana Yesu asifiwe, ujipeane katika kutumika, itakujenga imani ndani yako. Haleluya. Ujipeane katika mambo ya kiungu, itakujenga imani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ambavyo unaona kama tuseme mtumishi wa Mungu Pastor Maggie, ile ujasiri alionayo katika kumtumikia Mungu, huenda hata si kufunzwa, amefunzwa, lakini amejipata katika kitengo cha kuexercise kila siku. Anaombea mtu leo anapona. Bwana Yesu asifiwe. Anaombea mwingine leo anapata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kujipata katika hiyo exercise inamjenga imani ya kwamba hata naweza fanya jambo kuu kuliko hili. Haleluya. Pia wewe Mkristo ukijipata katika exercise ya kutumika katika ndani ya nyumba ya Mungu, wewe ni usher, unajipeana katika kutumika. Haleluya. Praise the Lord. Unapata kujengeka imani ndani yako, maana umepatikana mahara activity inafanyika kila siku. Haleluya. Hiyo ndio inakujenga imani ndani yako. Praise the Lord. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Second Chronicles 20:20, huyu ni mtumishi wa Mungu Yehoshaphat. Anasema ya kwamba ati muaminini Jehova Mungu wenu. Haleluya. Ati have faith in the Lord your God and you will upheld. Have faith in your prophets and you will be successful. Haleluya. Unapojipata katika exercise ya kitu ikikujenga imani, unapata nafasi ya kumwamini Mungu zaidi. Haleluya. Ndiposa ukipatwa na jambo unasikia hapana, imani niliyo nayo ndani yangu ina uwezo wa kunipeleka miaka zingine. Haleluya. Praise the Lord. Ukipata unabii katika madhabahu haya unaweza kuiexercise, maana umejengeka imani, maana umekuwa mahali activity inafanyika ambayo inakujenga zaidi. Haleluya. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko katika all we have levels of faith. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We have levels of faith. Na we have the measure of faith. Hata kama mtu ameokoka siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe, there is that measure of faith that God giveth everyone. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuwa na imani kiasi ya kwamba, yani unakuwa na imani kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na si hiyo imani ndio Yesu anaongelelea. Anasema na utakapokuwa na imani dogo. Hallelujah. If you only have little faith, hallelujah, and tell this mountain, be moved and be cast into the sea, that will happen. Hallelujah. Yani hiyo imani unapatika, yani uko nayo already, hata kama haujahubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. You already have it in you. That is Romans 12 verse 3. God has distributed a measure of faith to each one.
Romans 12 verse 3. As God has distributed a measure of faith to each one. Bwana Yesu asifiwe. Already faith is distributed to each one. Hallelujah. Second level of faith or second aspect of faith ni imani ambayo inaongelelewa na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Dead faith. Yakobo anasema ya kwamba faith without action is dead. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unajengeka katika imani, ndiposa hii imani yako isiendelee kufifia ama kuendelea na kufa. You put it in practice. Hallelujah. You put it in action such that it remains alive. Hallelujah. Maana si Yesu, Mungu anasema amedistribute imani kwa kila mtu, lakini ni kwako wewe Mkristo ama mpendwa, you put it in practice, isije ikafa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Faith dies when it becomes all head knowledge instead of heart wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Faith dies when it becomes all head knowledge instead of heart knowledge. Bwana Yesu asifiwe. If you face things, unapo exercise faith, Bwana Yesu asifiwe, unaondoa umaarufu wako. Haleluya. Yaani unaondoa umaarufu wako ya kwamba hii kitu najua inafanyika hivi. Bwana Yesu asifiwe. I know this is the way to go. Najua ndio mtu apate kitu fulani, ndio mtu apate pesa kwenye mfuko, lazima afanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unajua hivyo kwa mawazo yako, lakini when you start exercising faith, you come out of your senses. Bwana Yesu asifiwe. You start exercising heart knowledge. That is what we call exercising faith. Bwana Yesu asifiwe. You start exercising faith that cometh from your heart. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Faith is more than belief in God. Bwana Yesu asifiwe. Faith is more than belief in God. Faith is the way of transaction between you and God. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na ndiposa ulikuwa unaona Yesu katika muujiza yenye alifanya, alikuwa anasema na itendeke kulingana na imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Imani yako imekuponya. Haleluya. Wakati alienda alipatana na kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, akampaka matope. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia enda ukajinawishe ama ukaoshe, ukajioshe Siloam. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Biblia inasema ya kwamba wakati tu alianza kutembea, ndio haoni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anajua huyu ni kipofu na haoni, amemuongeza matope kwa macho, amemwambia enda ukajioshe Siloam. That hiyo ya kuanza kutembea hauoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umeanza kutembea uelekee mahali umeambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Akielekea hivyo macho ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Akielekea. Maana Biblia inasema mara pengine ya kwamba if you are obedient, Bwana Yesu asifiwe, Ya kwamba if you are willing and obedient, you shall eat the best of the land. Hallelujah. If you are willing and obedient, that is now exercising faith, showing that you are willing despite you don't have the courage, yani despite hauna huo uwezo wa kuona mahali umetumwa, lakini you are willing to do it. Hallelujah. You shall eat the best of the land. Hallelujah. That is Mark 5:25. If you're willing and obedient, you shall eat the best of the land. No. We got the next. Little faith. Little faith. Matthew 8:26. Matthew 8:26. This is where Jesus and his disciples walikuwa wanaenda, wako katika ndani ya merikebu na kukakuwa na a lot of storms, kukakuwa na mawimbi yalikuwa yanapiga ile merikebu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alikuwa pale tu amelala. Praise the name of the living God. Lakini Yesu walipoona watazama, wakamwamsha. Yesu ndio aliamka na kuwakemea, lakini aliwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Aliwakemea lakini aliwasaidia. Why are you afraid? You of little faith.